Kufuatia maafa ya mafuriko yaliyotokea katika makazi ya wananchi wa wilaya Mafia, ofisi ya waziri mkuu nchini imetoa msaada wa magodoro 95, blanketi 120, mikeka 100, madumu 50, ndoo lita 10 100 na ndoo 50 lita 20 ili kuwasaidia waathirika hao. Kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu, Inspekta Pasco Kimire amegawa vifaa hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia katika kijiji cha Kilindoni, kijiji cha Kirongwe, kijiji cha Kiegeani na kijiji cha Banja, pamoja na kuwapa pole waathirika na kuwataka wavitunze ili kufikia lengo lililokusudiwa na serikali.
Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kushirikiana na wananchi mahala pote Tanzania hii katika kuwashika mkono kwa njia moja ama nyingine. Leo tuko hapa, lakini kesho tunaenda sehemu nyingine na kwingineko tena, kama mnavyosikia huko wenzetu katika sehemu zingine, na wao wameathirika kama jinsi tulivyoathirika na mafuriko yaliyotupata na mvua zilizokuwa zikinyesha mfululizo. Kwa niaba ya kamati ya maafa ya wilaya, kwa niaba ya ofisi ya mbunge wa Mafia, kwa niaba ya waratibu wote wa wilaya ya Mafia ambao wameshiriki zoezi hili na ofisi ya mkuu wa wilaya na vyombo vyake, tupende kuwashukuru kwa jinsi walivyoshirikiana na ninyi pamoja na uongozi wa chama na madiwani wenu. Tuwapeni pole pole sana, na mtakapovipokea vifaa hivi basi vitumike kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoona ni vyema viwafikie.
Kabla ya kukabidhiwa vifaa hivyo, mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Nunduma ameshukuru serikali kwa kuangalia kwa jicho la huruma wananchi wa kisiwa cha Mafia, pamoja na kuwaomba wazidi kuwapa ushirikiano wa karibu, kwani wilaya Mafia bado mvua kubwa zinaendelea kunyesha katika miezi hii inayoendelea.
Kwamba inawezekana tukahitaji tena msaada kwa sababu mvua bado zinaendelea kunyesha. Sisi Mafia kipindi hiki ndio kipindi cha mvua. Mvua hizi zinaisha kila siku, na tunatarajia kwamba inawezekana kabisa zikaendelea kwa uzoefu wetu mpaka mwezi wa sita. Mpaka mwezi wa sita zitakuwa zinanyesha. Kwa hiyo upo uwezekano vile vile kwamba mahitaji yetu yakawa tena ya ziada tukayahitaji. Lakini kwa wale watu ambao wamebomokewa majumba sasa hivi wanahifadhiwa na wananchi ndugu zao waliopo hapa wilayani. Tuwaombe, tuendelee kuwaomba watu wa Mafia, ndugu, tuendelee kushirikiana na kuhifadhiana katika kipindi hiki kigumu. Lakini niseme tu kwa wale wote ambao wako nje sasa ya wilaya ambao watakuwa wameguswa, bado tunahitaji mahitaji ya kibinadamu ikiwapo maturubai.
Aidha, katibu wa mbunge jimbo la Mafia Omar Sharifu amewataka wananchi waliopatiwa msaada huo ni vyema watumie kama walivyoagizwa na wavitunze ili viwasaidie katika kipindi hichi kigumu na si kuviuza kwa lengo la kupata fedha.
Tumebahatika kwa jitihada ambazo walizitumia viongozi wetu, tumepata msaada kama mnavyouona, lakini ni mkubwa kuliko huu. Huu tumeuleta ambao unahusu Kiegeani tu, tutapita na sehemu zote ambazo zimeathirika. Salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia Omar Juma Kipanga. Alitamani sana kuwepo na nyinyi, hasa kuwafariji katika kipindi hiki kigumu, lakini kutokana na majukumu yake ya kitaifa ameshindwa kuwepo. Tunaomba kwa niaba ya uongozi wa wilaya mpokee hichi tulichokuja nacho, lakini pia mkitumie katika kilichokusudiwa, maanake wengine huenda wakapewa wakaenda kuuza, hatutegemei hayo. Na pia tumepata uwakilishi mkubwa sana, kwa hiyo na yeye aone kwamba kile kilichotoka kwa waziri mkuu kimewafikia walengwa.
Pamoja na hayo, baadhi ya waathirika wa mafuriko wametoa shukrani zao kwa serikali mara baada ya kupokea msaada huo.
Na huku uongozi huu tunashukuru sana, tulichopata tushakipokea na kitatusaidia kadiri ya uwezo wetu. Hata kama tulijaziwa lori zima hilo apewe mtu mmoja, pia haijawa kitu. Kitu kikubwa kushukuru.
Naishukuru serikali kwa msaada huu, ila kwa upande mwingine niwaombe ndugu zangu kwamba sisi tuliopata misaada hii tuelewe kwamba msaada siku zote haumalizi shida, lakini tushukuru kwa hichi tulichokipata, tushukuru serikali, tushukuru viongozi wote waliosimamia katika zoezi hili kufanikisha tunapata. Jingine vile vile najua hapa ziko changamoto nyingi tu ambazo zimezungumzwa sasa hivi. Wako watu majina yao hayapo, lakini wapo katika maafa, lakini wako watu waliokuja nyuma kabisa, ili zoezi lishapita, lakini nyuma wakaja majina mengine yamekuja jana juzi, lakini wameathirika vile vile. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tusubiri wenzetu hawa watakwenda kulisimamia na hilo, kuona tunafikia malengo mazuri zaidi.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.